Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Mambo vipi? Ramsa TV, ni wakati mwingine tena tuko hapa na mchambuzi wa soka lakini pia mwandishi wa habari kutoka Global Publishers, nikimaanisha anaitwa Marco Mzumbe. Tuko hapa kwa sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye vilabu vyetu hapa nyumbani, tukizungumzia Young Africans lakini pia Simba Sports Club, vilabu vikongwe leo tukaviangazie. Mambo vipi?
Bwana poa vipi?
Shwari kabisa.
Poa.
Poa. Vipi hali?
Ah, safi. Mambo mazuri.
Mambo mazuri. Okay. Sawa, moja kwa moja tuanze direct na klabu ya Young Africans ambaye mpaka sasa thank you takriban 5, lakini pia tunaona maingizo mapya yakiingia pale Young Africans. Usajili kwa upande wa Young Africans unaonaje? Tukiona wanasajili baadhi ya maeneo ambayo wengi hawakutegemea kama wangesajili kutokana na hizo nafasi tayari zina wachezaji.
Usajili bado haujakamilika, lakini so far mpaka sasa hivi ambapo Yanga wamesajili, tunaona kuna vitu ambavyo wamevifanya. Kwanza ni kuongeza wachezaji ambao wana uzoefu na ligi ya Tanzania. Utamwona kuna Jonas Mkude, kuna Nickson Kibabage, hawa ni wachezaji ambao wana uzoefu na soka la Tanzania. Kwa hiyo ina maana haitakuwa tabu wao kwenda kucheza kwenye uwanja aina yoyote kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo wameongeza quality ya ndani kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Unafahamu ni kwa jinsi gani sasa hivi quality za wachezaji wa ligi ya ndani ambavyo zimepungua. Yaani leo hii ukitoa Jonas Gerard Mkude ambaye amesajiliwa na Yanga kutoka Simba, ukienda kwenye vilabu vingine ukanitafutia namba 6 kama Jonas Mkude, basi ukizunguka ni wale wale. Yaani utaona kuna namba chache sana za wachezaji ambao wanakuja. Kidogo naona sasa hivi Yusuf Kagoma ndo anakuja anachipukia, Andambwile, wote wako Singida tayari. Kwa hiyo unaona jinsi gani tuna quality chache sana katika hayo maeneo. Nickson Kibabage ni mchezaji mzuri, ameonyesha, ametoka nje, kacheza Mtibwa, ameenda KMC, Singida Big Stars, sasa hivi yuko Yanga. Kwa hiyo ni wachezaji wale wale ambao wana quality nzuri ambazo zinatosheleza kwenye ligi ya ndani. Kwenye usajili wa kimataifa tayari wameshamsajili Maxi Mpia na Yao Kouassi Attohoula. Ukiwatizama wachezaji hao, Attohoula tayari ameonyesha kwenye kombe la shirikisho. Mpia watu hawajamuona, lakini alikuwa na namba nzuri. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameongeza wachezaji wazuri katika maeneo ambayo wao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo so far so good, usajili wa Yanga unaendelea vizuri. Japokuwa wananchi bado hawana shamla shamla au hawatambi kwa sababu wanaona usajili wao bado kama umepoa. Kuna maeneo ambayo watu wanayatarajia kwa maeneo ya winga, ushambuliaji, watu wanaona tetesi za Fiston Kalala Mayele anaondoka, si ndio? Walitegemea kuona sasa hivi Yanga tayari ameshaleta striker, si ndio? Maeneo ya winga pembeni Tuisila kaondoka, Bernard Morrison kaondoka. Mpaka sasa hivi hawajapata wale mawinga ambao wana majina makubwa. Kwa hiyo majina makubwa ndio yanakosekana kwa Yanga kwa zile sajili za wachezaji wa nje ambao yanawafanya watu waone kama usajili wa Yanga umepoa, lakini wameboresha yale maeneo ambayo wameona kwamba wao wenyewe wanaona kwamba yalikuwa na shida, lakini usajili bado hujakamilika kwa sababu kuna Ahmed Ally Ally Kamwe ameshasema kwamba kuna wachezaji wanne ambao watawaongeza. Kwa hiyo tusubiri tuone wakishakuja hao wanne, tuone usajili wao tuuzungumzie sasa kwa ujumla. Yani wakishafunga usajili mpaka ile wiki ya Mwananchi, tunaweza tukasema sasa usajili wa Yanga kwa jinsi ambavyo wamefanya tunawapa asilimia hizi kufanya vizuri kwenye kimataifa, lakini pia tuone wachezaji pia wakicheza.
Mpaka sasa. Lakini mfano tukiangalia nafasi ya beki wa kati Young Africans kuna beki wa kati wengi ambao wamefanya vizuri, Baka tuko na Mwamnyeto, lakini bado anaongeza nguvu nyingine pale. Tumeona ameleta tena beki wa kati yule jamaa kutoka Uganda pale, Freddy Gift Freddy. Yaani ilikuwa ni nafasi ambayo inayohitaji zaidi.
Ukitizama kwa jinsi ambavyo Yanga wamecheza michuano ya kimataifa, wanafahamu ni kwa kiasi gani ambavyo huwa wanakutana na zile changamoto. Kwa hiyo ukiongeza mtu kama Gift Freddy aenda kutoa challenge katika eneo la ulinzi. Huwezi kujua uongozi wa Yanga wamefanya vile kwa maana ipi. Wameangalia kwa mfano siku labda Mwamnyeto na Dickson Job wameumia, anabaki Baka peke yake. Bado hakuna uhakika kama Bangala atabaki au ataondoka. Kwa unapomwongeza mtu kama Gift Freddy unaweza kuwapumzisha mabeki wawili wakati wote. Kwa mfano Baka na Job unawapumzisha.
Gift Fred anacheza na Mwamnyeto. Umeona? Hiyo unaenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya ndani unaweza ukawachezesha labda mabeki wengine. Kwa hiyo ni hivyo. Rotation kulingana na michezo. Ratiba yao ni kubwa. Alafu pia usisahau Yanga ametoka kushiriki michuano mingi msimu uliopita na mpaka mwisho wa michuano. Kwa hiyo wachezaji wamechoka. Kwa lazima uwe na idadi kubwa ya wachezaji. Na Yanga wameruhusu wachezaji wameondoka. Kwa lazima kuwe kuna maingizo. Una maana Gift Fred leo hii unaweza kusema amechukua nafasi ya Abdalla Shaibu Ninja ambaye tayari ameshaondoka. Kwa hiyo wanafanya zile replacement ya maeneo ambayo tayari wameshatoa watu. Kwa hiyo usajili ni mzuri.
Sasa tunaona Fiston Kalala Mayele, tetesi zinasema kwamba anaondoka anaelekea Pyramids ya Misri. Kama hiyo itakuwa imekamilika, unadhani Young Africans watakuwa wana ugumu kiasi gani kupata striker ambaye anaweza akaja kukava ile nafasi? Tukiona pale amebaki Musonda, tumemwona pia amebaki Clement Mzize. Kuna haja ya kuongeza striker zaidi yao?
Kuna haja, lakini Yanga macho wanalinga nacho ni Musonda amefanya vizuri muda ambao Mayele alikuwa hayupo. Ukiangalia mechi dhidi ya Azam, Musonda alikuwa peke yake, aliwasaidia Yanga akachukua ubingwa. Lakini lazima upate mtu mwingine. Mtu kama Musonda, yes, ni mfungaji mzuri, lakini kuna michezo wamepewa Musonda na Mzize, unaona kabisa michezo ilikuwa inawapalia. Kwa hiyo lazima wapate striker mwingine ameweza kuja tena kumchallenge mtu kama Musonda. Hataki kubaki peke yake Musonda. Unatakiwa uwe na washambuliaji hata wawili wa kimataifa ambao wanaweza kutoa challenge kubwa kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo kama anabaki Musonda ni mshambuliaji peke yake wa kimataifa, afu akabaki na Mzize, bado Yanga mimi naona atakuwa na tatizo kubwa sana msimu unaokuja. Inakuwaje kwa mfano Musonda anaumia, anabaki Mzize peke yake? Umeona jinsi gani ilikuwa ni shida. Simba katika ubora wao walikuwa na Mugalu, Boko na Kagere. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na washambuliaji wengi wenye quality, hasa wa nje, kwa sababu ndani tunaona kabisa washambuliaji sasa hivi ukitaka kuwataja washambuliaji utakuja kwa wale wale. Mshambuliaji wa ndani sasa hivi utabaki John Boko, ukimtafuta mwingine George Mpole alishaondoka. Kwa hiyo tuna shida ya washambuliaji. Kwa hiyo lazima Yanga apate mshambuliaji mwingine. Yanga anahitaji kupata mshambuliaji mwingine mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza. Kwa mfano leo hii ingekuwa ni mimi, umeshamuuza Fiston Kalala Mayele, basi apatikane mshambuliaji ambaye ana kaliba ya Makabi Lilepo wa Al Hilal, mshambuliaji ambaye anaweza kufunga, anaweza kuassist, anaweza kufanya dribble movement zinaweza zikawa nyingi, ana kasi kwa ajili ya kuwasumbua watu. Mara nyingi kwenye michuano ya kimataifa washambuliaji ambao wanaamua mechi ni wale wenye hizo sifa. Mara nyingi inakuwa ni hivyo. Otherwise ukiwa na mshambuliaji ambaye ana stick peke yake katika box, basi lazima upate mawinga ambao ni wasumbufu sana, ambao watakuwa wanatengeneza nafasi ili yule mtu abaki kwa ajili ya kuwa clinical finish afunge mabao. Sasa ukiangalia kwa Yanga sasa hivi mawinga wa design hiyo hawapo. Sasa kama hawana watu wa hivyo, basi wanataka kuwa mshambuliaji ambaye anaweza kufanya hizo kazi za kuwa winga, muda mwingine kwa muda mwingine anakuwa kama mshambuliaji. Anaweza kushambulia kutoka pembeni ili aweze kuwasaidia wale wengine ambao wapo nyuma yake. Kwa hiyo Makabi Lilepo anaweza kuwa mshambuliaji mzuri kwa ajili ya Yanga. Wakishapata hela za Mayele wanaweza kuvunja mkataba, japokuwa sio rahisi.
Anahusishwa jezi namba 6. Ikani kama atakuwa ni kiungo, atakuwa mshambuliaji au atakuwa mchezaji wa aina gani? Na ametuambia saa 6 na dakika 6 kwamba jezi namba 6. Unadhani kwa sifa anapopromotiwa jezi namba 6, naona atakuwa ni mchezaji anacheza nafasi
Ya kwanza unajua niliwaahidi watu nitatoa exclusive ya jezi namba 6 kwa upande wa Yanga. Niliwaambia nitatoa saa 6, saa 11. Unajua waandishi, wachambuzi tunafanya kazi ya kutafuta wachezaji ambao wanasajiliwa. Ni kazi ngumu, sio rahisi. Tunafanya kazi na maagenti, tunafanya kazi na viongozi wa timu husika, tunafanya kazi na wachezaji wenyewe ili kufahamu nini ambacho kinakuwepo. Kwa sosi ambazo zimeweza kunipa mimi taarifa, kuna mchezaji anaitwa Zouzoua Pacome. Huyu ni mchezaji anacheza ASEC Mimosas, ndio mchezaji bora wa ASEC Mimosas msimu uliopita. Pacome anaitwa. Anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10. Taarifa zinaweza kwamba Yanga amekamilisha usajili wa huyo mchezaji. Na huyo na kumegea za ndani, huyo ndo atakuja kuvaa jezi namba 6 pale Yanga. Kama mambo hayatabadilika na kwa jinsi ambavyo ameperform ule mchezaji, labda yeye kushindwa Yanga, lakini mchezaji ambaye ni mzuri, ana movement nzuri, anafunga, ana assist, anafanya dribbling, anakaba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.